Chifu, unapokuambia kwamba tupambane, mtu anapokuambia kwamba tupambane haimaanishi kwamba ana vitu anavyokuzidi wewe. Elewa kitu kimoja. Mtu anapokuambia tupambane, na maana tupambane tujikwamue na umaskini, haimaanishi kwamba ni bora zaidi yako. Unaweza ukawa bora hata zaidi yake, lakini ukawa una miscause, ukawa unakosea sehemu fulani ambayo ni ndogo ndogo, lakini kwa sababu ni vizuri kuwa tunakumbushana, inakuwa rahisi sana katika kustay at your niche. Nikupe mfano mmoja. Hebu piga picha kwamba siku moja mtoto wako anasimama mbele ya watu, anawaambia kwamba mimi nimekulia katika familia duni, sina kitu, na ndio maana maisha yangu yako hivi. Wazazi wangu walikuwa maskini, baba mama walikuwa maskini, jumla koo zetu zilikuwa maskini. Hapo anawaambia watu, anawasimulia, na ni kweli hali alionayo ni hiyo ya umaskini. Sasa hapo anamaanisha kwamba wewe ndio uliyemuingiza mkenge. Sasa fanya hivi, kuepukana na hilo swala. Usimuingize mkenge mtoto wako kama wewe alivyokuingiza mkenge. Yaani usije ukamuingiza kwenye shida mtoto wako kama wewe alivyokuingiza kwenye nini? Kwenye shida. Kwa unachotakiwa kufanya wewe ni kwamba hakikisha kwanza unaishi na watu vizuri. Make Mungu anapokubariki anapitia kwenye, yaani baraka zinapita kwenye mikono ya watu. Kwa Mungu anapokubariki lazima kuna namna anaweza akatumia watu. Kwa hapo ndo maana nakwambia ishi vizuri na watu. Lakini kitu cha pili, hakikisha unafanya kazi kwa juhudi. Fanya kazi kwa juhudi ndo uongeze maombi. Yaani usije ukakaa tu unaomba kwamba unasubiri kwamba kitu kitakukuta nyumbani. Hamna kitu kama hicho. Kwa unachotakiwa kufanya, fanya kazi kwa bidii. Ukishafanya kazi kwa bidii, then omba sana. Yaani nasema watu wa Sumbawanga, watu wa Malila wanasema imbombo ni mbozio, kazi na dawa. Huwezi ukawa unafanya maombi tu haufanyi kazi. No. Kwa naomba maombi yawe kiungo cha juhudi zako unazozifanya. Usije ukaingiza mkenge watoto wako. Lakini kitu kingine, hakikisha unaishi na wale wateja salamu vizuri. Mteja salamu ni yupi? Mteja salama ni yule ambaye katika kitu unachokifanya, kitu chochote kile, anashuhudia tu aje kukuangalia unaendeleaje. Sio kwa nia kwamba anakuja kukuungisha kile kitu unachokifanya. Hamna. Mteja salama anakuja kushangaa unaendeleaje, kama ni vizuiza viweke, kama ni lawama akupe, na kama ni kukuomba akuombe. Hao ndo wateja salama. Kwa hao watu ishi nao vizuri, kwa sababu ndio wanaokupa nini? Wanaokupa zile hasira za kupambana, lakini pia ndio wanaosababisha wewe ujue na uwe na maarifa zaidi ya jana, kwa sababu mteja salama anaweza akukejeli, anaweza akakupa dondoo za maisha, inatokana. Lakini wengi huwa wanatoa taarifa za unaendeleaje. Lakini kitu kingine ambacho natakiwa kufanya, omba sana, muombe Mungu, sababu adui zako wapo mawindoni kukuwinda. Wanakuwinda kwa maombi mabaya, wanakuwinda kwa mitego ambayo sio rafiki kwako wewe. So unaposema kwamba tupambane, ninakuwa na maana hiyo, sina maana nyingine. Kama unavyoona mimi ni mtu wa kijijini, mtoto wa kijijini, najiita village man, lakini pia I'm a farmer. So mkulima ni sana mtu anayebeti. Ni kwa haijalishi kwamba unachokiona kwamba ndio kilivyo. Unachokiona sivyo kilivyo, ndivyo kilivyo kikiingia mfukoni. Lakini kama kiko hivi, hakijawa hivi kwa sababu mategemeo sio mazuri. Yani we don't expect more of what we are doing, we expect more of what we have. Na hisi mmenielewa. Yani tunaamini kile tulichonacho kikiwa mfukoni, hatuamini kile tulichonacho kama kiko mfukoni. So tunapozidi kupambana, tuzidi kumwomba Mungu, tuzidi kuongeza juhudi, pasipo kuwaza fulani anawaza nini juu yetu. Mbali na hilo, tujitahidi sana. Ukimwi unaua. Ukimwi unaua. Unaweza kuwa na malengo yako mazuri, lakini ukaendekeza nani? Ni nini zile? Ukaendekeza zinaa nyingi. Ukishaendekeza zinaa nyingi, unakuja kuumwa ukimwi. Ukisha kuumwa ukimwi, Najua sera za Trump mnazifahamu, si ndio? Ehe. Sasa sera za Trump haimaanishi kwamba anakunani wewe, yani anakushtua wewe make kama ni kuelimishwa kuacha zinaa hausikii. Sasa afanyeje? Wanasema kwamba vitu vingine ili viweze kupatikana lazima damu imwagike. Kwa lazima kushtue kwa kauli ambazo anasema, lakini yuko sahihi, yuko sahihi kwa sababu kila rais ana msimamo wake. Kwa acha zinaa, acha zinaa. Ukimwi upo na ukimwi unaua. Isitoshe, kumbuka Pasaka inakaribia, Pasaka inakaribia, mwaka mpya inakaribia. Sasa peleka zawadi nyumbani na sio ukimwi. Peleka zawadi kijijini na sio ukimwi. Sisi tunahitaji uwe unatafuta mjini, uwe mwanachuo, uwe mtu wa wapi, sisi tunachotaka utuletee zawadi na sio ukimwi. Tuletee zawadi ya ukimwi. Sisi watu wa kijijini, sisi tukiongeza kwenye mkenge wa ukimwi, unatuletea zawadi kwenye familia zetu, mmetuletea ukimwi. Chief, nahisi nimeeleweka. Ko, what's up maniga? Maisha.